Haya, ndugu mtazamaji wa channel ya Hatuboi Media, kinachoendelea, kinachojiri kwa nchi ya Kenya hivi sasa, naweza nikasema kwamba ile ending time ama ile ending point ya rais wa Kenya ambaye ni William Ruto inaweza ikawa imefika mahali pake, na huenda ukawa huu mwaka ndo mwaka wa mwisho kwa William Ruto kuondoka kwa nguvu madarakani. Ebu angalia na sikiliza kwa makini zaidi moja ya ujumbe ambao ameweza kudedicate msanii kutokea 254 ambaye ni Akothee. Sasa nitaweza kusoma ujumbe huu na kuweza kukuelezea kwa ufupi zaidi nini alichoweza kukimaanisha. Nitausoma kama ifuatavyo. Katika ujumbe huu aliweza kuandika hivi: To His Excellency William Samoei Ruto, President of Republic of Kenya, from Esther Akothee Kokeyo. Yani hapa akiwa anamaanisha kwamba ameweza kudedicate ujumbe kwa Rais William Ruto, lakini kutoka kwa Esther Akothee Kokeyo akaandika hivi: President of Single Mothers, yani yeye Akothee akiwa anamaanisha kwamba yeye ni rais wa single mother, HR professional, entrepreneur and parent. Akaandika hivi Your Excellency, ikiwa ni moja sasa ujumbe ambao anajaribu kuweza kuupeleka kwa Rais William Ruto. I write to you not just as a citizen, yani anaandika kama ifuatavyo, sio kama ni mwananchi, but a mother, a single mother of Gen Z. Yani yeye akiwa anaandika ujumbe huo ni kama mama, lakini pia na kama single mama wa kundi la Gen Z, na and as a Kenyan who still believes in soul of this country. Yani yeye akiwa anamaanisha kabisa katika ile tunu, lakini pia na ule uhalisia wa wananchi wa katika nchi ya Kenya. Tena akaandika hivi: I come to you as a voice for many women, parents and entrepreneurs who are watching the country slip into fear, despair and uncertainty. Kenya has taken a different shape. The streets carry tensions, the air is heavy with grief, and both the family unity and the business environment under siege. Yani kiuhalisia ni kwamba mchafuko unaoendelea, yeye kama moja ya mfanyabiashara lakini pia kama single mama, anaamini kwamba kwa wananchi sasa hivi wamekuwa wakipata wakati mgumu sana, hata kwa wafanyabiashara. Yani kumekuwa na mchafuko ambao pia unawafanya baadhi ya wananchi kuwa na hofu, kwa sababu tayari kumesha kuwa na utofauti na nchi ya Kenya imepoteza dira yake. Yani akiwa anamaanisha kabisa kwamba Kenya has taken a different shape, yani kumekuwa na utofauti, yani nchi ya Kenya imeanza kubadilika. Hata mitaani pia kumekuwa na changamoto, yani kiasi kwamba hata baadhi ya wananchi wa Kenya wamekuwa na hofu kubwa, kwa sababu mambo yao hayaendi vizuri, biashara haziendi, na hata pia wakifungua biashara kuna wakati wanaingiwa na mapolisi kuweza kufanya kwa amri kwamba labda walazimishwe kuweza kufunga yale maduka ama biashara zao, ni kwa sababu tu ya amri inayotoka kwa Rais William Ruto. Kwa hiyo kwa yote yanayoendelea, na yeye kama mfanyabiashara hilo swala hawezi kulikubali, hivyo ameamua kuandika ujumbe kumpelekea Rais William Ruto aweze kuusoma na aufuatilie kwa umakini. Na ni issue ambayo yeye imeweza kumuuma kwa sababu pia ni moja aina ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana biashara ndani ya nchi ya Kenya. Sasa anavyoona kwamba kumekuwa na mchafuko mitaani, watu biashara hazifanyiki, na hata wakifanya pia kumekuwa na mchafuko, mapolisi kuingia kila kona, ni swala ambalo kwa yeye msanii kama Akothee ambaye ni kioo cha jamii anaamini kwamba anaweza akatumia fursa hiyo kuweza kuandika ujumbe kupeleka kwa Rais William Ruto. Sema kama kawaida yetu, cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media, na hayo ndo yanayoendelea kujiri katika nchi ya 254 ambayo ni Kenya.